Na sisi zile kitu tu tunataka kuregister land yetu. Tukiregister land tupate hiyo land certificate, title deed itatusaidia.
Hata mimi juzi nimepigiwa na three guys walikuwa Loiyangalani wakati wa festival na wanatafuta mahali ya kuweka wind power private from China, na watakuja wengi.
Component of business and human rights is accountability, of course, and transparency. And so if the community does not know what measures the business has in place, it becomes difficult to then hold them accountable.
Kwa miaka mingi sasa, wafugaji katika kaunti ya Marsabit wamekuwa wakitegemea kuni, makaa na jenereta za diseli kama chanzo kikuu cha mwangaza, kupikia na hata watoto wao kusomea. Ila panapofika magharibi, vijiji vilizama kwenye giza. Watoto wengi mashinani bado wanatumia koroboi ama mwangaza wa jua kusomea, huku biashara nyingi zikifungwa mapema kwa sababu ya gharama ya mafuta na pia ukosefu wa mwangaza wa kutosha usiku. Licha ya haya yote, kaunti ya Marsabit bado inatambulika kama kaunti iliyozaa umeme wa upepo mkubwa nchini, jambo ambalo limewaacha wengi vinywa wazi kwa sababu ya umeme huu kukosa kusaidia wenyeji. Ungana nami John Bosco Nateleng kutoka Radio Jangwani kwenye makala haya maalum ya nishati safi kaskazini mwa Kenya, ambapo tunazungumzia kupitia sauti za jamii, upepo wa kaskazini na simulizi za matumaini, tukijuzana kuhusu safari ya kuelewa nishati safi, haki za ardhi na mustakabali wa maendeleo kwa watu wa Marsabit. Huku miradi nyingi ya uwekezaji wa umeme kupitia upepo ukitarajiwa kuwekezwa katika maeneo ya Loiyangalani na Northern County ya Marsabit, bado wakazi wanahisi kwamba ipo haja ya wao kuhusishwa kikamilifu, wakati huu wakisema kwamba wapo nyuma kimaendeleo kwa sababu ya kukosa kupata haki hitajika ambayo itawawezesha kunufaika kwa miradi hiyo. Meneja msaidizi wa ulinzi wa kijamii katika kampuni ya KenGen, James Chimera, ambayo pia ni mojawapo wa kampuni zinazodhamiria kuwekeza katika kuzalisha umeme kupitia upepo katika maeneo haya, amesema kwamba umeme ambao unapatikana Marsabit unatosha kukimu mahitaji ya wanajamii iwapo wanajamii watafunzwa na kuhusishwa kwa njia inayofaa, huku akisema kwamba wapo wawekezaji wengi ambao wanapania kuwekeza kwenye eneo hilo.
We also have a responsibility. History will charge us harshly if we don't give the correct information to our communities. And mahali tuko sasa as a nation, mtu akikuja kudanganya wewe saa hizi, when information is real time, you can even Google what I'm saying, whether it is true. You can get information in the internet. You confirm, is this information correct or uncorrect? It is not possible at this particular moment in time. Niwalete hapa kwa room, I take your signatures, niende ni forge niseme tumefanya deal na community.
Huu mradi ni mradi ambao uko na manufaa na faida ya kutosheleza kila mtu, na ujue mradi huu ukikuja utafuatwa na maendeleo mengine yenye hamuyazungumzi sahihi na hamuyaoni sahihi. Number one, there must be a special security apparatus ya hiyo mradi. Number two, lazima hizo barabara za hiyo area zifunguliwe, security waweze ku patrol. Tuliongea na county commissioner na security team yake na wakasema they have plans to upgrade police stations, to create more police posts, to do security roads and security installations. Lakini hizo they are not part of the project, but they are what benefits zitakuja mradi ukikuja, na tuna hakika sisi wenye tumekuja hapo kuna investors wangapi? Watatu wenye already wako nani. Hata mimi juzi nimepigiwa na three guys walikuwa Loiyangalani wakati wa festival na wanatafuta mahali ya kuweka wind power private from China, na watakuja wengi wakisikia KenGen wanaanza yao, sababu KenGen carries the face of government, na wakijua kwamba KenGen imekubaliwa kufanya mradi hapo, watajua hata hao wako na safety ya kuja kufanya mradi na itakuja mingi.
Kadri miradi ya nishati inavyoongezeka, ndivyo pia wakazi wanazidi kupata maarifa na kufunguka kuhusu haki yao, huku umuhimu wa kusajili ardhi ukizidi kuongezeka. Ni hatua ambayo imefanya viongozi wanaowakilisha jamii za Loiyangalani, Mlima Kulal na Gas kutaka wawekezaji kusitisha mipango yote ya uwekezaji katika maeneo hayo hadi pale ambapo ardhi ya jamii itakaposajiliwa rasmi kama ardhi ya umilikaji wa pamoja. Mzee William Ebukut, kiongozi wa jamii ya Elmo Saretu na katibu mkuu wa baraza la wazee wa Turkana tawi la Marsabit, amesema kuwa ili kuhakikisha utulivu na uwazi katika utekelezaji wa mradi wowote katika maeneo hayo, ni muhimu mipaka Na umiliki wa ardhi ya jamii kutambuliwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria.
Na sisi zile kitu tu tunataka kuregister land yetu. Tukiregister land tupate hiyo land certificate, title deed, itatusaidia. Tunajua ile changamoto sana inatusumbua ni maneno ya land. Mwaka nyingi sana tumeenda na msoso. Sasa hii msoso imekuwa hata sio mali, sasa imekuwa ni maneno ya mpaka. Kwa hivyo tunaomba serikali pia waangalie maneno ya mpaka, na wakiangalia watasaidia watu wetu, tutakaa pamoja vizuri. Na pia sisi najua wakati project hii itakiko itasaidia watu wetu, watoto wataenda shule, kazi itapatikana, maendeleo fulani itatokea katikati yetu na itusaidia sisi.
Kwa upande wake, Ivana Esekon, mwakilishi wa mashirika ya kijamii CBOs katika eneo la Loiyangalani, amesema kuwa ni sharti wanajamii waungane ili kuwafikia lengo moja ambalo litawasaidia kupata hati miliki ya ardhi ili kuwawezesha kunufaika na miradi hizi.
Tumeafikiana kwamba during the registration ama wakati wa kusajili ardhi yetu itajulikana boundaries kulingana na jinsi ambavyo itaonyeshwa na National Land Commission na hata IEBC. Kwa hivyo tumeona mkutano huu wa leo umetufungua macho na tumeweza kutambua kwamba jamii pia inapaswa kujua na kuhusiana na yale mambo ambayo wanafanya, na tumeweza pia kutambua kwamba sisi kama wanajamii tunapaswa wote kujumuika, kusaidiana na kuweza kuamua mambo yetu pamoja kama jamii yote ambao wanaishi sehemu hizo ambayo project inafanyika, jamii zote kwa jumla bila kubagua jamii yoyote yule. Na hiyo ndio njia moja ya kuleta watu kwa pamoja na kuweka amani na hata kuweza kuafikiana vyema kama jamii moja.
Javan Malmalo, mwenyekiti wa kundi la Rendille Indigenous and Marginalized, amesema jamii iko tayari kushirikiana na wawekezaji ili kuhakikisha miradi hizi zinatekelezwa kwa njia salama, kwa uwazi na kwa manufaa ya wananchi.
KenGen mimi sikuwahi kubali kutembea na wao, lakini leo yale tumezungumza kwa upana ni kwamba yale yote ambayo tumesema leo, wamesema watazingatia mambo ya barabara, mambo ya site, jina na penye ofisi itakuwa na infrastructure yote. Kama watafanya mambo mazuri kama hayo, sisi kama jamii ya Loiyangalani Mount Kulal, jamii ya Rendille nzima, hatuna budi bali kufanya kazi na wao. Tutaambia tukae na viongozi wetu wa national government, that inamaanisha wabunge wetu waweze kuenda kwa jamii, kwa hizi shirika za Kenha na zingine, waweze kutarikisha barabara, manake hawa hawana shida na barabara kabisa. Ni viongozi wetu kuenda kwa rais na kuweza kusimama na jamii wao, isikuwe tu wanakuja kukaa na sisi na barabara kama hayo ambaye ni barabara ambayo inapigwa lami toka Ulaula ama toka Laisamis kuelekea Loiyangalani ikose kujengwa kwa sababu ya viongozi wetu.
Wakati huo huo, afisa mkuu wa haki za binadamu katika biashara kutoka Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR, Christine Arum, amewataka wawekezaji kuzingatia uadilifu na uwazi katika michakato yote ya ushirikishwaji wa umma, hasa inapohusu miradi inayogusa moja kwa moja maisha ya jamii.
More often than not, what we see is that these reports are done, but the community does not know what the outcome is. And a key component of business and human rights is accountability, of course, and transparency. And so if the community does not know what measures the business has in place, it becomes difficult to then hold them accountable. Tied to this, we're also urging the business to come up with a grievance mechanism. The importance of this is it's an early warning mechanism, and some of these concerns that the community is currently raising would do well being channeled through this grievance mechanism so that the business can handle or address many of them before they escalate to something that they ought not to be. The other thing that we would appeal to the business is to ensure that they do not create conflict. And a good way to do this would be to be transparent, to communicate to all affected stakeholders so that we avert any conflicts that could arise because of the project coming to the area. And the members of the community are agreeable and they are open to having the project because they see the development that would come with this.
Arum ameitaka wanajamii kuweza kuwashinikiza viongozi wao kuboresha miundombinu kama vile barabara na pia shule ili wapate maendeleo hitajika.
And maybe also an appeal to the community, because they also have a responsibility to lobby and advocate for both national government and county government to put in place infrastructure that could attract investors and that could enhance development in their regions. So I think we shouldn't shift all the burden maybe to the businesses, but the community should also be capacitated to lobby and advocate for some of this development and infrastructure that they need in the area to enhance their growth. Thank you.
Lakini bado maswali yapo. Je, Jamii inashirikishwa kikamilifu katika kutekeleza miradi hii? Je, ajira zinatolewa kwa watu? Na je, fidia na athari za kimazingira zinafuatiliwa? Ni nani anayefaidika zaidi? Maendeleo mazuri lazima yajengwe juu ya msingi wa haki, amani na ushirikiano.
We're pushing for a rights-based just transition, and this means, of course, low carbon green economy. But at the same time, we're saying this transition must protect, respect, and remedy human rights along the way. None of these components can be left behind. And this would mean that our laws are also transitioning, our institutions are also transitioning, and that remedy can meet those who are aggrieved and the communities at any point of this transition. We urge the business again to come up with a framework that they will communicate with regards to compensation, whether it's resettlement, and how they intend to apportion some of these benefits, including employment. We say there's local content and local local. So local local is they should be able to identify also members of the community who can take up some of these jobs that will be created. But then again, local local being that there's benefits that should accrue to the immediate affected communities, even as the rest of the country is also going to benefit from these projects.
Hata hivyo, kaunti ya Marsabit imeorodheshwa miongoni mwa kaunti zitakazonufaika na umeme wa nishati ya jua kupitia mradi wa Kenya Off-Grid Solar Access Project KOSAP. Mradi huo unatekelezwa na serikali kuu kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi bilioni 15, unalenga kuboresha upatikanaji wa umeme kwa jamii zinazoishi katika maeneo hayo. Mradi huo wa KOSAP unasimamiwa na Wizara ya Nishati kwa ushirikiano na kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC na shirika la umeme mashinani REREC kwa lengo la kuhakikisha Wakenya wanapata umeme kwa bei nafuu. Afisa wa KOSAP katika kaunti ya Marsabit, Gideon Gesile, amesema mradi huo utatekelezwa katika maeneo mbalimbali jimboni kama anavyoeleza.
Hii mradi iko kwa kaunti 14 kwa Kenya, Marsabit ikiwa moja ya hizo counties. Kitu tunafanya hasa ni kujenga solar mini grids kwa hizi locations kama 10 in Marsabit, distributed in Laisamis, North Horr and Moyale constituencies. Laisamis tuko na Kargi, South Horr, Gata. Pande ya North Horr tuko na Gas, Forole, Elgade na Bubisa. Pande ya Moyale tuko na Elebor, Dirdima na Bori. Na pia mradi pia inasaidia kampuni ambazo zinauza hizi solar home system ndogo ndogo kama Sun King, Solar Panda, kama Delight. Walipewa pesa ya kuweza kuuza hizi solar home system na jiko safi.
Kulingana na Gesile, KOSAP pia inalenga kuboresha maisha ya wanawake kupitia uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kutumia majiko maalum, hatua inayolenga kupunguza matumizi ya kuni na makaa. Serikali imesema kuwa mradi wa KOSAP ni sehemu ya juhudi za kufanikisha mpango wa kitaifa wa upatikanaji wa umeme ifikapo mwaka 2030.
Kawi safi inamaanisha tunazalisha umeme kutumia njia safi kama solar. Tunatoa systems kama generator, sisi tunatumia solar ambaye ni green energy, environmentally friendly. Na pia solar home system yenye tunapeana pia they are environmentally friendly. Jiko yenye tunapeana ni ile inatumia makaa ndogo, kama ni kuni ile inatumia kuni ndogo, kupunguza the effects of the climate, kuhifadhi mazingira kwa ufupi. Pia to improve the economy ya watu wetu, energy is an enabler. The only way to empower, to enable our people is to give them power, and now they can utilize that power to have a productive use of energy. Sasa kupata mahali kama kinyozi, even welding, those activities haziko huko kwetu kwa sababu hakuna umeme, hatuna stima. Tukiweza kuleta stima huko kwetu, watu wetu wanaweza kusaidika kwa njia mingi, and at the same time tunaweza save on our environment.
Kaskazini mwa Kenya ina rasilimali ya kipekee ambayo dunia nzima inaitazama, lakini maendeleo ya ukweli yatapatikana pale ambapo jamii zitahusishwa kikamilifu, mazingira yatalindwa na vijana watapewa nafasi ya kushiriki na kunufaika. Upepo wa mabadiliko umeanza kuvuma. Sasa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba haachwi nyuma. Kwa umoja, uwazi na ushirikiano, nishati safi inaweza kuwa nguzo ya amani, maendeleo na matumaini ya vizazi vijavyo. Hii imekuwa ni makala maalum ya nishati safi kaskazini mwa Kenya. Langu jina John Bosco Nateleng.